Maafisa wa jeshi waliostaafu chini ya mwavuli wa wanajeshi wa maveterans wa taifa kwa amani wanasema mojawapo ya mambo muhimu ya mwaka 2023 yalikuwa kukomesha maandamano ya ghasia yaliyotikisa nchi kufuatia uchaguzi mkuu wa urais wa Agosti mwaka 2022. Wakihutubia wanahabari mjini Mombasa, maafisa hao wakiongozwa na mwenyekiti mtendaji wa taifa Robert Mbukwa wamesema maafisa waliostaafu wa KDF walichangia pakubwa katika kutafuta amani na maridhiano na haswa katika maeneo yenye misimamo mikali ya kisiasa. Chama hicho kilianzishwa na kusajiliwa mwaka 2008 kupitia azimio la serikali kufuatia mkataba wa amani unaosimamiwa na Kofi Annan.
Immediately after the Supreme Court ruling on the presidential election, the Kenya Veterans for Peace embarked on a nationwide healing and reconciliation campaign, which in our view contributed to the peace and tranquility and country currently enjoys.
When we reflect on the year 2023, we are happy to report that through concerted efforts on peace and security, the country is not as divided as it was in the beginning of the year. To this end, we wish to thank the Almighty God, all members of the Kenya Veterans for Peace, the President, state and non-state actors, ordinary Kenyans, even those in the diaspora, and also the media for helping us achieve our objective.
Let us embark the course of complementing the state, the government, and all the stakeholders, and His Excellency the President, complementing on peace, security, and development in retirement, because we are retired but not tired. Otherwise, hatukufi, hatuchoki, hatuzeeki, hatunoni na hatukondi.